Hello Mr. Right Season 6.
Ah.
Bila wewe siwezi.
Aha, aha.
Maisha yangu juu juu, moto wa
Hey.
Aha, aha.
kifuu, bila wewe siwezi.
Jiachie Mr. Right.
Usione so.
Amna kitu nachofanya
Twende. Mama.
Usione so.
unakosea, kila kitu naona unapatia.
Jamani, mpigeni makofi, mpigeni makofi Mr.
Kuna muda nashindwa kuelewa
Right. Asante, thank you DJ Puff.
Nasimama hapa bwana bro. Simama hapa. Hapa ndio unaposimama Mr. Right. Usisimame pale pembeni kama chungwa yanasubiria kupelekwa mgonjwa kibasira.
Machungwa anasimama sasa.
Simama hapa. Maana umeingia na mbwembwe, umekuja na moto kama pilipili wote kwenye makaburi. Haya.
Oya.
Garabi mgeni wako, umenituma kazi nimekuletea ndugu yangu.
Kumbuka. Yeah. Atatoboa.
Kama kuingia nazunguka kama muhindi.
Kumbuka. Kumbuka.
Eh?
Usifanye hivyo Mr. Right.
Ah, basi nakaa kimya.
Unajua hawa dada?
Unaona anafuataga upepo hawa.
Hao wanafuata upepo.
Wanaweza akaishi nakumbuka hivyo walivyokuja nao anaishi nao hivyo hivyo.
Basi.
Hivyo hivyo.
Kumbe naomba nikae kimya. Kaka endelea, karibu sana.
Baki na mimi.
Mimi kwa haraka haraka usijibu kitu bro.
Yeah.
Yaani kama sio Mchaga huyu, sijui.
Huyu ni Mchaga.
Uongo.
Kama sio Mchaga Mpare.
Kaskazini huko kinamhusu sana. Bro, karibu sana kwenye show Mr. Right.
Au Msambaa.
Asante sana.
Unamjua yule jamaa?
Baba Baisa baby.
Babylon Busy.
Yeah.
Okay. Maisha yanakwenda sana bro. Unajua ulikuwa unaitwa Lil Sam.
Kabisa.
Yaani Lil Sam yake kadogodogo.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi anakuita nini nyani?
Nyani zee.
Maisha yanaenda kasi sana isa.
Sure, sure.
Okay, so bro, naomba usome hapo ili uweze kuangalia warembo. So piga hatua mbili mbele. Yes, afu angalia warembo wapo 12 kushoto na kulia kwako. Kelele za bafu zisikushtue, zinakupa tu vibe la kufanya uchaguzi sahihi. Yule ambaye unahisi mnaweza mkaendana naye ukampeleka kule Kibororoni, kama ni kweli unatoka Kibororoni. Marango. Yes, muangalie nani ambaye unahisi unaweza mkaendana kwa muonekano tu, kwa sababu wakati unafanya hivyo na wao pia wanakuangalia kwa muonekano kabla hamjafahamiana.
Au Rombo.
Mr. Blue alikutana na mke wake miaka 20 na iliyopita club. Walipoonana tu wakaclick. Kwa hiyo na wewe nani ambaye unahisi unaweza ukaclick naye hapo? Umeshamuona?
Au siseme.
Ya tayari.
Umeshamuona?
Shamuona.
Nenda kamnongoneze Blue. Kamnongoneze Blue. Kamnongoneze Mr. Blue.
Umeangalia vizuri lakini angalia mara pili tena.
Blue anakuambia angalia vizuri kabla hujaenda kumwambia.
I see.
Umeona eh? Ah, nenda kampeleke kisikioni kwa Blue. Bye sir. Bafu anaendaje kimya kimya bro? Hey.
Garabi umemwambia kama Blue asiseme, anaweza akasema.
Ah, Blue asema. Tila lila. Tila lila.
Sikwambia mimi.
Usiangalie.
Tila lila. Tila lila. Tila lila.
Sawa sawa, kaniambia.
Ameshakwambia usimtaje Blue, usimtaje.
Yeah. Sawa, hamna shida.
Usimtaje.
Unatakiwa umezee.
Hold on. Yes.
Sawa.
Haya bro, rudi hapo.
Akaya au?
Weka. Yeye anakuja hapo.
Karibu bwana.
Rudi hapo. Mpigeni makofi ya Mr. Right. Umefanya uchaguzi wako kwa kumwangalia tu mrembo ukampeleka kwa Baisa. Lakini warembo pia walikuwa wanakuangalia bro. Si ndio?
Ndio.
Sasa haya ndiyo matokeo yake. Hizi taa zinavyowaka, taa ambayo itaendelea kuwaka means amekupitisha kwa muonekano. Taa ambayo imezima means ana time na wewe. Sawa sawa eh? Yes. Na hii ni baada ya 3, 2, 1.
2, 1.
Avache.
Yaani
Aika.
What?
Johari yule pale alikuwa anasubiri Garabia anamaliza saa ngapi kuongea nizime taa. Yaani kaisimamia kabisa hivi na kidole namuona.
Lakini tunaye Pamela, si haba. Mpigeni makofi mengi tafadhali.
Pamela, Pamela aikambe. Aika.
Tajiri.
Kuna ndugu yangu mmoja anakuambia mtu sio nyau.
Mtu sio nyau.
Eh?
Mganga Mungu, mitishamba imani tu.
Mganga Mungu.
Kabisa.
Sasa labda mimi nimuulize Pamela, kitu gani ambacho kimekufanya wewe peke yako ndo umwashie taa Mr. Right? Wengine wote wamesema ya nini mie?
Unasema? Muonekano wake na namna alivyo?
Alipoingia hapo ndani nimemuelewa.
Jamani Pamela. Kwa hiyo wengine hao wanajigarabia wajishongondoa. Hawajamuona katu au kwa sababu ana panki kajogoo.
Johari, ni kweli anayosema Alia kwamba ulikuwa unasubiri time ifike uzime kwa sababu unaona kabisa kwamba hamna vitu vyako?
Bisha nikuone.
Hapana.
Hapana nini, mbona umezima sasa?
Sijamuelewa.
Angekuwa na kitu gani labda ungemuelewa? Angekuwa amevaa koti kama la blue, ana mapete kama blue.
Hapana. Sijaelewa tu muonekano wake alionao.
Muonekano wake wa nguo au muonekano wake wa sura, rangi, kimo, kila kitu.
Kila kitu. Yes.
Wewe unataka nini?
Kuna mwingine unakuwaga wa extra dada, nyongeza, hujauona.
Wewe unataka nini?
Hapana, sijamuelewa.
Haujamuelewa?
We mwanaume wa aina gani utamuelewa?
Ndo swali ambalo nimeuliza.
Mimi sipendi mwanaume mrefu.
Hey.
Kabisa.
Basi aka Alia Garabi aende kule kijibweni akatukula na vibwengo aolewe.
Jabiso.
Maisha yaende. Shida hiyo.
Kwa kweli. Kwa kweli nataka vibwengo.
Hii hapa wanaume kama vibwengo hawezi kuja kwa sababu hii show kubwa. Dada, jishikilie. Ukitaka vitu nenda Kigamboni, vuka saa 7 saa 8 kule wanatembea namna hiyo. Utawakuta. Hapa wafupi hakuna. Wanakuja watu wa size ya kati, X large, L large, medium, small hapa no, small no.
Mr. Right, naomba urudi hapa tafadhali. Umepata taa moja, mpigeni tena makofi Mr. Right. Mr. Blue, umeona jinsi warembo wanavyochagua kwa muonekano.
Naam.
Kwa mfano huyu bro ana shida gani?
Huyu bro bwana yuko vizuri, mstaarabu, yupo cool, lakini kwa bahati mbaya kidogo mi sio mwanamke, kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo wao wenyewe wanavijua, siuingilii upande huo.
Wanaona. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuwaache wafanye maamuzi yao.
Tuache.
Wala wewe hauna cha kuwashauri kwenye hiyo engo. Hauna cha kuwashauri.
Hapana, sina cha kushauri, sina. Kwa sababu
Basi mshauri bro, kitu gani ambacho anaweza akafanya hapa pengine akapata hata taa mbili tatu zikaongezeka ili kumwini mtoto wa kike.
Mimi sina cha kumshauri pia brother, kwa sababu amekuja vizuri kama mnavyosema Mr. Right.
Yeah.
Yuko right. Mimi ameninong'oneza kitu ambacho amekichagua, mimi mwenyewe nimekuwa surprise.
Okay.
Nimeona mzee unataka chuma hichi? Kweli?
I say?
You know?
Okay.
Alafu kitu kingine ambacho sijui kama naweza nikakisema au nimeona mzee ameenda sehemu ambayo I don't know, nitaongea baadaye.
Utaongea baadaye. Usije.
Nitaongea baadaye.
Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa, nasema usije ukamwaga.
Nitaongea baadaye.
Mchele kwenye kuku
Jamani.
Okay.
wengi.
Sawa. Alia.
Yeah.
Twende kwenye profile ama
Twende kwenye profile yake ya kwanza ili warembo nao, you never know, pengine mtu mwingine anazima kwa sababu anataka asikie more about you.
ndio.
Kwa hivyo pengine atapata zaidi ya taa moja baada ya kusikiliza profile yake ya kwanza, tupate kumjua yeye ni nani.
Kwani ile ya Zai imezimwa iko on? Naona kama Zai naye amewasha au?
Zai. Wewe Zai wewe.
Naona mambo, naona mambo haya. Zai naye alikuwa na mguu ndani, mguu nje.
Jamani.
Nataka sitaki.
Uliposema tuangalie profile, Karen akasema yes, yes, yes. So nafikiri twende kwenye profile tumjue Mr.
Yeah.
Right bro. Majina yako kamili tafadhali.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Maliki Ahmed Dhahabu. Na
Nani?
Maulidi.
Maliki Ahmed Dhahabu.
Sahabu.
Dhahabu
Dhahabu.
Dhahabu ya mgodini ile. Okay.
Umri?
na miaka 30.
Miaka 30, unashughulika na nini bro?
Mimi nafanya clearing and forwarding.
Unafanya?
Clearing and forwarding.
Clearing and forwarding.
Clearing and forwarding.
Wana pesa, wana mzigo wa jamaa.
Wanaagiza magari yao.
Hatari.
Aha. Unaishi wapi?
Naishi airport.
Kariakoo?
Airport.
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 Kabila gani sasa?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Msambaa.
Weka mbwe shuna ne iwe.
Mbondei.
Mbondei.
Yep.
Okay.
Yeah, mimi ni Mbondei.
Wao mchele kilo moja nazi 5.
Yeah.
Hao sasa.
Okay.
Na nyumbani ni Tanga. Yaani umezaliwa Tanga ama ni hapa Dar es Salaam?
Mimi nimezaliwa Tanga lakini nimekuwa Moshi.
Ndo maana.
Unaona sasa? Shimbo ni shafo.
Hapo ndo kipawa hiyo airport.
Kalakata, Kipawa, ndio hiyo yote. Majumba 6.
Hapo unaishi na nani?
Naishi mwenyewe peke yangu.
Peke yako.
Ulishawahi kuwa na mahusiano kabla?
Yeah, nishakuwa na mahusiano.
Okay.
Ila bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kutimiza malengo yetu.
Okay. Hiyo tutakwenda kujua baadaye kuhusiana na mahusiano, lakini kuna upande wa shughuli zako.
Okay. Okay, ukiachana kwanza na kazi yako ambayo unafanya, labda kuna biashara nyingine, because I believe umeajiriwa ama umejiajiri mwenyewe?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Ndio.
Kuna labda biashara yako pembeni ambayo unafanya aside from your job?
Side hustles.
Yeah, side hustle.
Yeah, na duka la spare za pikipiki.
Una duka?
La spare za pikipiki.
We, wapi?
Hapo hapo Mombasa.
Okay.
Mombasa.
Yeah.
Maulidi, una mzigo wewe. Hem, tuambie. Wewe hamna mna kwa mwezi unakunja kiasi gani mfukoni kwenye account?
Uko vizuri?
Mshahara.
Mshahara na mishemishe zako zote. Yaani hamna hamna.
Kwa mshahara take ya home nalipa 900,000.
900,000.
Yeah. Ndio kazini.
Ah, inabaki 100,000 tu.
Take home.
Take ya home.
Yaani hiyo hamna hamna.
Hiyo ni hela ambayo inaingia moja kwa moja naitoa.
Inaingia benki.
Ushakatwa hapo, ushakatwa kila kitu.
Shakata kila kitu. Yeah.
Maana kuna makato na tambue.
Tukija kwenye biashara zako
Na biashara zangu amnamna kwa mwezi, Mwenyezi Mungu akijalia 700,000, 800,000, nategemea na mzunguko wa biashara.
700,000, 800,000. Kwa hiyo tuseme 800,000 na ile 900,000, 1,100,000 na 700,000.
Yeah.
Pigia kabisa, weka pasi ndefu milioni 2 ngwa.
Ni 2,000,000 tuseme.
Mambo sio mengi au vipi?
Weka milioni 2 ngwa.
Maulid. Maulid. Ni vitu gani unaviangalia kwa mwanamke unapotaka kuwa na mahusiano naye?
Kikubwa nachokiangalia kwa mwanamke, heshima. Heshima ni kitu kubwa sana kwa mwanamke. Pili.
Akuheshimu.
Yeah. Yaani heshimu ni mheshimu. Pia tupendane.
Heshima ni, ukisema heshima ni iko wide. Sijui umeelewa. Yaani kama unge categorize una maana gani?
Yeah. Yaani ina maana napenda kwa tusikilizane. Unaponiheshimu mimi pia nakuheshimu wewe. Unajua unaweza kumheshimu mwanamke lakini hakuheshimu. Kwa hiyo napenda watu tuheshimiane.
Okay.
Napenda kwa mwanamke awe mke wangu lakini kama awe rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Awe muwazi.
Yep.
Unajua maandiko yanasema sisi tuwapende wake zetu. Sawa.
Okay.
Na wake zetu watu waheshimu wame zao. Kwa hiyo anaishi kwenye maandiko. Blue, upo kwenye ndoa hivi sasa, mwaka wa 10 unakatika.
Yeah. Yeah, sure.
Naamini heshima pia ni kitu ambacho ni kipo kipaumbele kwa mkeo kwako.
Ndio.
Okay? Sasa nataka nijue kwenye kazi zako ambazo unazifanya.
Yeah.
Make Blue ameanza kushika pesa siku nyingi sana. Najua sasa hivi watu wa kike sio kitu kipya kwako, sio kitu kipya. Wanasema ili neno sio jipya mjini. Watu wa kike sio kitu kipya. La sasa hivi ni msanii ambaye unaheshimika sana kwa hawa youngsters ambao wanakuja, lakini changamoto ya kazi yako na kwenye mahusiano yako.
Changamoto zipo, lakini kama alivyosema mzee, ukiamua kujiheshimu na watu wote wakajua. Kwa sababu mimi kabla sijaoa nilipata changamoto, watu walisema kwamba miaka ile kwamba ukioa unapotea kwenye game.
Sure.
Kulikuwa kuna hizo story.
Ni kweli.
Lakini mimi niliamua kuvaa bomu na nikaoa na nikaeka wazi kwamba nimeoa. Kwa hiyo hii nilionyesha kabisa kwamba bwana, niliamua kwamba vicheche tena
Bas.
Basi.
Basi.
basi. Kwa hiyo unapoamua swala lenyewe mwanzo inakuwa ni ngumu kidogo, lakini taratibu inavyokwenda hadi wasichana wenyewe wanajua sasa kwamba huyu ni mali ya mtu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wanaanza kukuheshimu wewe na wewe unaheshimiana nao kama watu ambao unafanya nao kazi. Si umeelewa?
Ule usumbufu unatoka sasa, sio kama la
Okay.
Usumbufu unatoka.
kwanza.
Of course unaweza ukaongezeka kwa sababu mwanzo mwanzo uliongezeka.
Sometime, yeah.
Kwa hiyo usipokaza hautoki usumbufu, kwa sababu kuna wale wanaamini kama umeweza kumuoa huyu unaweza ukanioa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo unaonyesha kwamba hapana, mimi nimemuoa huyu tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na yeye pia kama mwanamke inabidi aelewe kwamba lazima aheshimu kazi yako, kwamba mimi napokuwa, kwa sababu mwanzo pia ilikuwa ni changamoto na mke wangu kwenye kufanya hizi video hizi, tulikuwa tunakwazana kidogo.
Yeah.
Alikuwa hataki nimshike mwanamke, hataki nini, lakini Taratibu anaelewa kwamba lazima aheshimu kazi
Yeah.
Kazi yako.
yangu.
Sure.
Sababu ndo amekukuta nayo na ndio kianzilishi namba moja cha fedha na mahitaji ya kukamilika nyumbani.
Kwa hiyo ndio amenikuta nayo yeye na watoto. Kwa hiyo anapoheshimu kinakuja trust. Kusipokuwa na trust kwenye hizi kazi zetu sisi, hakuna ndoa.
Utoboi.
Lazima aamini na wewe muaminiane. Kwa hiyo alichosema mjomba heshima, mimi naongezea juu kwenye msumari napiga trust.
Yeah. Trust. Fine.
Hayo mawili.
Asante sana Blue kuna hilo. Sasa moja kwa moja baada ya kusikia profile ya bro hapo na ametuelezea vile ambavyo anavihitaji kutoka kwa mrembo, Blue amepigilia msumari, si ndio? Trust. Haya. Profile umeisikia. Kumbuka, wahesabie.
Okay.
Wahesabie tuone.
Macho yanaona kama unajibu yes, moyo unaona kama unajibu
Sawa. Walembo, mimi naenda kuhesabu namba 1, namba 2,
Ehe. 2
2,
tunakwenda ngapi?
3.
3.
3.
Pamela ameondoka yupo?
Pamela yupo bado yuko hai, anapumua oxygen ipo.
Okay.
Karen,
Da.
Kale ya mwaka.
ulivyosikia kuhusu profile ya kwanza uliitikia, yani kwamba ulikuwa unataka usikie. Sababu gani haujawasha taa?
Nilisikia tu kama wito.
Washa mic.
Ngoja nikusaidie ladies first.
Nani?
Umewasha taa sasa kumbuka.
Unaona sasa? Haya, twende kazi.
Nilisikia tu kama wito.
Sogelea mic.
Nilisikia tu kama wito wa story hiyo profile yake. Lakini hakuna nilichokielewa kwake.
Ulikuwa unategemea nini kwenye profile yake?
Garabi.
Vyote alivyoviongea ni vizuri, lakini mi napenda mwanaume mweusi.
Mwanaume mweusi.
Nyie, hawa.
Mweusi
Hey.
Wako gereji kwenye oili chafu.
Bro, unataka kusemaje hapo?
Ha.
anasema anapenda mwanaume mweusi.
Unataka kuongea kitu?
Yeah. Yaani kukitoa vitu vyote mweusi tu. Ndio maana nikasema hapo hamna cha kushauri.
Hey.
Mweusi mrefu.
Ona, ngoja nikwambie. Si tupo hapa?
Garabi basi unajiona raha.
Tupo hapa Blue. Atakuja mwanaume mweusi mrefu. Afu nitataka uangalie kama
Sawa.
Alafu sisi wengine tuende wapi sasa?
atawasha taa hiyo.
Tuloji edit tuende wapi? Au tutachukuliwa na nani?
Ali Jojo.
Na watu ndo tunazidi kunywa maji. Haya manyanyaso ya ukatili wa kijinsia huu dada unaofanya.
Sasa tutafanyaje?
Jipange, jipange, jipange.
Basi
Wanaume weusi tuna pepo yetu bwana.
mwendo wa oili chafu.
Yes, Karo nishikilie hapo hapo wasikuyumbishe. Masha yuko nyuma yako hapo, kumbuka.
Huyu hapa namuona. Ah, Masha. Uliopewa umepewa. Twende kazi Masha.
Kwa nini hujawasha taa Masha? Umesikia profile, umemuona mshikaji.
Kiukweli kaka kwa vizuri, lakini mi watu weupe wenye vitambi sio vitu vyangu.
Hey.
Sicho kitambi nacho.
Hey.
Wewe mbone wewe dada. Dada, punguza tui uzidishe mchele. Punguza tui uzidishe mchele.
Maandishi haya si mageni.
Kwa kumwangalia kweli ukaka unaona na tumbo huyu. Kaka kaa sawa, kaa sawa kakaangu. Kweli ana tumbo ukaka. Wenye tumbo watogee hapa. Kweli wewe ana tumbo kaka dada.
Uwe mwili kaka, kumpa mi siwezi mtu ana yani
Mwili una nini?
Wewe Masha, Masha.
Hey.
Hey, haya mbona mambo yanatengenezeka?
Huh.
Jamani, vitambi tunafanya diet, watu
DJ Buff mwenyewe huyo hapo, DJ Buff.
Hey yo, what up, what up?
tunaenda gym.
It's your boy DJ Buff.
sio vitu vyangu, sio vitu vyangu Daria, sio vitu vyangu kabisa.
Sio vitu vyako kabisa.
Vitu vyako unataka vikoje vikoje?
Mwembamba mrefu kaenda hewani mweusi.
Jamani, si ukatafute mangongoti kwenye matamasha.
Ana six pack.
Yeah.
7-7. Anyways.
Nende 77 katafute mangongoti Garabi wako kule. Mrefu kama nguzo wa TANESCO. Hapa unaangalia watu kidogo, mtu mipango anayo, pesa ipo. Huku ana 700,000, huku ana 900,000.
Kakumbuka, sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote mapenzi sio pesa. Alafu yani mapenzi no, unaomba lakini
Mbona mnaombaga?
Alafu sikia.
sio kuna kwamba uwezi ukasema ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niingie kwenye mahusiano na mtu. Naangalia kitu ambacho moyo wangu unapenda. Kwa kama moyo wangu umependa, hata kama hana pesa naweza tukapambana tukapata wote,
Nani?
Au unaweza ukamuonga wewe.
lakini kama moyo wangu haupendi, hata kama ana pesa, yani nitaishi kwa shida. Kwa nini niutese moyo wangu?
Alafu Masha. Alafu Masha sikiliza.
Ila soma jina, soma jina utaelewa.
Sawa. Ngoja Masha.
Alafu.
Alafu sikiliza Masha. Sawa. Wewe sijui unatizama nini, lakini kwa mimi nikisema ni washauri, sawa? Mahusiano au mapenzi, labda nyie mnatafuta mahusiano ya siku mbili au ya miezi miwili alafu basi.
Lakini kama unatizama mbele, basi hautotizama vigezo hivyo vya kwako. Sio, umenielewa? Kama unatizama maisha yako, maisha ya familia yako, maisha ya watoto wako, maisha ya wazazi wako, hutotizama hivyo vitu.
Nakuelewa. Basi naweza nikasema hivi, ndio nimekuelewa.
Sawa mdogo wangu?
Naweza nikasema hivi, basi huyu kaka mimi hajanivutia.
Haya, nimekusikia.
Kwa hajakuvutia.
Ndio.
Hey.
Hata yeye mwenyewe hajakuvutia vile wewe.
Eh? Nani?
Hata yeye mwenyewe hajamvutia.
Inaweza ikawa hivyo. Maana dada hapana.
Ngoma draw.
Ogopa sana wadada wenye midomo ya chini minene.
Mara ndo golden girl. Jamani,
Ogopa.
Bwana, amezungumza kitu pale cha mapenzi, mimi sio pesa.
tutaumbuka.
Unataka mniambie wewe pesa ina nafasi kwenye mahusiano yako?
Hey, huyo.
Haina.
Huyu mtu kitu huyo.
Ina nafasi pesa.
Ina nafasi. Umeona balaa hilo? Hapa?
Pesa ndo kila kitu.
Umeona balaa hilo?
Umeona mambo hayo?
Hapo?
Pesa ndo kila kitu.
We, hapo?
Pamela huyo.
Ziwepo hata kidogo tu.
Ziwepo. Hamna.
Lakini
Hapo pesa ina nafasi kwenye mahusiano?
Pesa ni muhimu, lakini pia amani pia ni muhimu. Unaweza ukawa na pesa, mwanaume ana pesa lakini usipate amani. Unaweza ukapata mwanaume ambaye ana pesa kidogo na ukapata amani.
Aha. Anaweza kawa sio na pesa akawa na amani fresh.
Ndio.
Hata kama kidogo lakini ndio pesa hiyo, kwa sababu hata kuchimba shimo uikuti.
Ndio hiyo tu kidogo lakini na amani.
Johari,
Mimi napenda amani.
haupendi pesa? Nimesikia sehemu Mrs.
jamani.
Batazari. Unamjua Batazari?
Namjua.
Hey.
Gala unachokitafuta kuna kitu unachokitafuta.
Garabi unataka kutupeleka wapi huko?
Umeona alivyokaa Bigi,
Eh?
Mimi upande huo simo.
umeona alivyokaa Bigi?
Upande huo simo.
Mwangalie bafu alivyokaa.
Upande huo mimi simo.
Sasa yule mwanamke alikuwa na amani na mzigo upo.
Ndio.
Amani ilikuwepo na mzigo upo. Unamjua Batazari?
Haumjui?
Sio kama mjui.
Haumjui?
Kwani mwambie tukaona mwisho ngapi?
Inabidi umjue.
Mwambie kaona mwisho ngapi?
Akashamjua huyu.
Ngoja niende huku mie.
Anyways, oya, mtazamaji wa IC Bongo ambao unaangalia hivi sasa, achana na sasa Batazari, tunampambania Maulidi hivi sasa ili aweze kumpata mwenza wake. Mpaka sasa Pamela pekee ndiye ambaye amewasha taa, ikiwa ni first impression na profile ya kwanza Pamela pekee. Twende tuangalie huyu kijana wa Kitanga, mzigo nao, Rangi ipo bro, Lakini inakuwaje upo single na ilikuwaje mahusiano yake ya mwisho yaliyopita mpaka sasa yupo kwenye stage ya Mr. Right. Hii ni profile yake ya pili. Karibu Maulidi.
Tanga na Moshi karibu pale Garabi. Unaweza kukaa shangaa ndio yale yale nilokuambia mkono wake oh?
Ngoja tusikie.
Niko huku.
Kuna joto huko. Karibu.
Asante. Mahusiano yangu yalivunjika kwa sababu kubwa sana kuvunjika mahusiano yangu ni familia, ambayo ilifikia hatua ya kumchumbia, lakini upande wa wazazi wenzangu akakataa kwa sababu dini tofauti. Alikuwa ni Msabato, mimi ni Muislamu. Kwa hiyo mwisho wa siku tumpambania kombe ikashindikana.
Na ilikuwa ni okay, ni muda gani kwanza umepita kuanzia mmeachana?
Miezi 6 mpaka sasa hivi.
Miezi 6.
Yep.
Na mlikuwa katika mahusiano kwa muda gani?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Naam.
Una watoto?
Moja.
Una mtoto mmoja?
Yep.
Umezaa naye huyo?
Huyo huyo nimezaa naye.
Okay.
Kwa hiyo ni mama watoto wako.
Yep.
Kwa hiyo wazazi wamekubali mpate mtoto lakini sio ndoa.
Kwa sababu tulikutana chuo.
Eh?
Tulikutana chuo. Kwa hiyo baada ya kukutana chuo tukaanzisha mahusiano.
Uh-huh.
Kinachoingia sio alama. Kwa hiyo tukakubali kulea mtoto. By the way, baada ya kulea mtoto, kwa sababu yeye alikuwa ni Mpare, tukaanza kufuata process za pale, lakini tukafanya kila kitu cha kushindikana kwenye dini. Yeye ni Msabato, mama yake ni yuko kwenye pale Sabatoni ana cheo. Kwa akasema hawezi kukubali mwanae aolewe na Muislamu, la sivyo mimi nibadilishe dini. Upande wa kwangu mimi ni ngumu.
Kubadilisha dini.
Yeah.
Kwani wewe unaamini kwenye Mungu wangapi?
Yep.
Wewe unaamini kwenye Mungu wangapi?
Mungu mmoja tu.
Unaamini ukiacha mwanao akashindwa kupata malezi ya baba na mama kwa sababu kama wewe ulikataa kule, wewe ulishindwa kuja huku?
Ukasema namfuata, ungefanya kwa sababu mwanangu sitaki, au umejiwekea kwamba nitapata mama huyu leo, nitapata mtoto mwingine, nitapata mama huyu leo, nitapata mtoto. Kwa nini sasa usijiwekee limit ili kuepusha hayo mambo kwamba mimi nitazaa na dini yangu tu? Unaona vizuri, au mimi nitakuwa na mahusiano na mwanamke mwenye dini yangu tu, ili uepushe mizozo na kasumba kama hizo ambazo unakutana nazo.
Unajua shida kwenye mapenzi, huwezi kupangia kwa kitu kwamba nitapata Muislamu mwenzangu peke yangu au nitapata Mkristo nitaishi naye. Mapenzi yanatokea tu kama ni kitu kama ajali, mnapendana, mnakubaliana, lakini mkirudi upande wa pili ndo mgogoro unapoanza.
Ukipata wa pili naye yuko kama huyo ambaye umekuja hapa kwenye stage ya Mr.
Na ndio maana
Right, ukipata hapa mwingine
nikipata hapa kama atakubali kunifuata basi niko tayari.
aje kwako, ila wewe sio kwenda kwake.
Yep. Hapana.
Okay, sawa. Lakini nataka nielewe kitu kimoja. Umesema mahusiano yako hayo yalioisha yalikuwa mlikuwa mlidate kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka huo huo mmoja mlikutana, mwaka huo mmoja akashika mimba, mwaka huo mmoja mkazaa na mkakataliwa ndoa.
Yaani mwaka huu mmoja, kwa sababu nimejua kuachana mwezi wa 4 mwaka huu ndo tumeachana.
Ndio mmeachana.
Okay. Sawa. Profile imesikika? Imeeleweka? Si ndio?
Imeeleweka.
Nihesabie, kumbuka.
Sawa, tunakwenda namna ile. Tunaanzia wapi? Twende juu, tushuke chini au chini twende juu?
Anza chini kwenda juu.
Tunakwenda namba hii, namba ngapi?
1,
1,
Tunakwenda na hii ya ngapi?
2,
2,
Tunakwenda na hii ya ngapi?
3.
3.
Sawa.
Yupo?
Yupo. Mpigeni makofi Pamela jamani, mpigeni makofi wengi.
Pamela.
Oh yeah. Watu wana misimamo.
Sana.
Misimamo ni kitu muhimu sana of course kwenye maisha, na Pamela ana jambo lake. Hofu na mashaka kwa Maulid. Ambapo hivi sasa
Hivi ni Maulid au Malki?
Malki.
Malki.
Ni Malki.
Ah, mimi nilisikia vibaya. Ah, kumbe ni Malki. Okay, sasa Mgosi. Taa hii hapa moja imewaka. Una mawili ama matatu. Sawa. Kwanza tusikie kutoka kwa Baisa.
Yeah.
Hili jina hili ndilo ambalo umetajiwa ama sio?
Golden Girl. Golden Girl.
Kitu ambacho bado najiuliza ni kwamba hawa wanajuana before au wamekutana hapa?
Hao.
Mzee, unamjua huyu bibi before?
Na huyu.
Hapana.
Bibi unamjua huyu mzee?
Hapana.
Hapana. Basi ndio huyo alomchagua.
Acha bwana wewe.
Serious.
Makofi wewe.
Oh.
Serious kabisa.
We!
Serious. Ndio maana nikasema mwanzo sitaongea, nitaongea baadaye.
Pamela.
Okay.
Pamela.
Yaani hao wamependana.
Eti
Okay.
Yes.
ile ulikuwa unasema love at first sight, man.
Love at first sight.
Ndio hao hapa wamependana hao.
Aria, nikwambie kitu kimoja kizuri sana dadangu.
Ndio.
Kuna wakati ukisikia kwamba mioyo inazungumza, ndo hii hapo unachokiona leo.
Kabisa.
Kuna watu wana network ya kuzungumza kupitia kwenye mioyo. Ukitaka kuamini hicho, ukimpenda mtu sana, ukimpenda mtu sana, akiwa mbali na wewe hata kwa masaa mawili, kuna kitu kama akifanya mna share. Unaweza ukashangaa ukampigia umekula, akakwambia mimi nakula pia, nayo ndio muda huo unafanya nini? Unakula.
Unakula.
Kwa hiyo unakuta kwamba mkishibana, mioyo kikinaiana, unaona vizuri, mnafanya inakuwa kuna communication baina yako wewe na mwenzio. Ndio ninachokiona kwa Pamela. Ndio maana mpaka sasa hivi ameshindwa kuzima taa. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto
Eti Pamela?
Abe.
kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwa Pamela. Na sijui kama itakuwa inamrudisha nyuma. I believe mpaka amefikia hapa hawezi kubadilisha mawazo.
Hey, finger crossed.
Yes. Kitu gani ambacho kimekufanya from the start haujazima mic? Kwa sababu ni nadra sana unakuta mtu anakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho hajazima mic yake. Hajazima taa yake, sorry. Kitu gani ambacho kimekufanya umewasha taa muda wote?
Yaani kwanza kabisa alipoingia na mwonekano wake nikauelewa. Hawa wanasema kwamba wanataka weusi warefu, lakini mimi hao naona kidogo hapana. Nimempenda naona nafaa kuwa baba wa wanangu. Kidogo.
Dada akajiongeza.
Macho yanaona kama unajibu yes,
Na
Njoo
moyo
inaonekana dada
Pamela.
unaona kama unajibu
Mlete.
Njoo Pamela.
no.
Njoo.
Pamela, inaonekana wewe hata uzazi hausumbui.
Pamela.
Macho yanaona
Hey.
Mr. Right, sogea karibu.
Aria, huyu Pamela inaonekana uzazi asumbui.
Mama.
Woo! Bro. Mkumbatie Pamela, mkumbatie, ameletewa Pamela wako.
Baby Osake,
We.
Oh!
God kusaidie. God Saidie usije kumkumbatia na maiki yetu.
Hey. Oh yeah.
We, twende makofi.
Jamani.
Hello, hello, hello.
Hey.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Yeah.
Jamani.
Sasa naomba nitumie wasaa huu kuwatangazia kwamba ikiwa ni
Ehe.
Yeah.
Mr. Right number 1, episode ya pili season 6, tumempata for the very first time Mr.
Whoa.
and Mrs. Kwa nini ampige makofi na vigelegele?
Live. Tunaenda namna hii, tunaenda namna hii kwa niaba nzima Mr. and Mrs. Live. Twende.
Hello, hello, hello.
Twende we Mr. Right. Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Sasa unajua kinachotokea?
Wako vizuri? Yeah.
Hatimaye booth yetu imepata mteja.
Imepata Yeah, imepata mteja.
Wanaenda saa ngapi Garabi?
Kwa hiyo sasa hivi
Wanaenda saa ngapi?
Kwa hiyo samani kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mzee hapa ndo kashangoa hapa.
Huh?
Shughuli imeisha hiyo bro.
Kangoa kabisa.
Shughuli imeisha hiyo.
Maisha hiyo.
Yaani hapo kilichobaki ni majaribio na testi na kila kitu huko mbele.
Kwa hiyo hapo ni sehemu ya kungoa kirahisi kumbe.
Ndio maana umeambiwa hello Mr.
Hey,
Sawa sawa.
Right.
fresh.
Hii ni stage ya Mr. Right.
Blue.
Yes.
Wanatoka hapo wanaelekea kwenye ile booth wanapiga picha.
Ndio.
Yeah.
Wakitoka pale kupiga picha wanarudi hapa tunawaga wanaondoka.
Hamna shida.
Nataka uchague katika ngoma yako ngoma gani ambayo unahisi itawapendezesha wakati wanaenda kwenye booth pale. DJ Bafu agonge hapo.
Hawa wapigie mboga saba.
Mboga saba.
Mboga saba.
Mboga saba.
Hey, mboga saba.
Kama.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Be number one, be number one. Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.